Wapendwa waandishi wa habari, tulioko mbele yenu hapa ni wajumbe wa Islamic Education Panel, chombo kilichopewa mamlaka na jumuiya na taasisi za Kiislamu kusimamia masomo ya dini ya Kiislamu kwa shule za msingi na sekondari na vyuo vya kati, lakini pia kusimamia na kuendesha somo la lugha ya Kiarabu kwa shule za msingi, sekondari na vyuo vya kati. Lakini pia Education Panel imeongeza jukumu jingine la kusimamia mafundisho hayo kwa mujibu wa utaratibu kwa madrasa za Kiislamu ambazo hazimo katika mfumo wa elimu wa nchi. Kama tulivyokutana siku mbili tatu zilizopita tukitoa taarifa juu ya somo la dini ya Kiislamu, leo tumekuiteni tena kuwapa taarifa juu ya mtiririko wa masomo au matokeo ya somo la dini ya Kiislamu na somo la Kiarabu kwa shule za msingi. Ninayesema mbele yenu ni Sheikh Musa Yusufu Kundecha. Pamoja na mambo mengi nilionayo, lakini kwa kesi ya leo nipo kama mjumbe wa Islamic Education Panel nikiwasilisha taarifa hii mbele yenu. Nianze kwa kusema taarifa ya matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu uliofanyika tarehe 9 mwezi wa 8 2023, pamoja na mtihani wa kuhitimu madrasa uliofanyika tarehe 12 na tarehe 13 ya mwezi wa 8 2023. Utangulizi. Islamic Education Panel inatangaza matokeo ya mtihani wa darasa la saba kwa elimu ya dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu uliofanyika Agosti 9, 2023, pamoja na mtihani wa kuhitimu madrasa uliofanyika tarehe 12 na 13 2023. Jumla ya shule 3975 katika mikoa 26 ya Tanzania bara na visiwa viwili vya Zanzibar, yaani Unguja na Pemba, zimeshiriki katika mitihani hiyo. Halmashauri 159 zilishiriki kufanya mtihani wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Jumla ya shule 23 katika mikoa minane ya Tanzania bara na mikoa miwili ya visiwani ilishiriki katika mtihani wa somo la lugha ya Kiarabu. Kwa pamoja hapa nawasilisha taarifa zinazohusu masomo mawili, elimu ya dini ya Kiislamu na somo la Kiarabu, ikizingatiwa masomo yote haya mawili yanasimamiwa na Islamic Education Panel. Jumla ya shule 23 katika mikoa minane ya Tanzania bara na mikoa miwili ya visiwani zilishiriki katika mtihani wa somo la lugha ya Kiarabu kwa mara ya kwanza mwaka huu. Jumla ya madrasa 13 kutoka mikoa 7 na halmashauri 8 zilishiriki kufanya mtihani huu kwa mara ya kwanza mwaka huu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu madrasa zilizo nyingi zimo katika mfumo wa uendeshaji binafsi, kwa hivyo zinafanya mitihani kila mwaka, lakini kila madrasa hufanya peke yake. Education Panel imeona haja ya kuziunganisha madrasa hizi na kupata ushindani wa pamoja utakaochochea mashindano mazuri na pengine kupandisha ufaulu wao na haja ya kufundisha madrasa zetu katika mfumo mzuri unaoeleweka. Namba 2, mahudhurio ya watahiniwa. Jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa somo la dini ya elimu ya Kiislamu kwa shule za msingi walikuwa 174,719. Watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 157,823, sawa na asilimia 90.33 kwa waliojiandikisha. Idadi ya watahiniwa ambao hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali walikuwa ni 16,896, sawa na asilimia 9.67.
Jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa somo la lugha ya Kiarabu. Taarifa ya mwanzo ni waliofanya mtihani ya somo la dini ya Kiislamu. Hili ni taarifa waliofanya mtihani wa somo la Kiarabu walikuwa 735 kwenye shule za msingi. Watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 694 sawa na asilimia 94.42. Idadi ya watahiniwa ambao hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali walikuwa 41 sawa na asilimia 5.58. Jumla ya watahiniwa waliosajiliwa walikuwa 116 katika madrasa. Lile eneo ambalo nilitaja lina idadi ndogo, kwa maana tunajaribu kuziratibu madrasa hizi za mtaani nazo ziwe na utaratibu. Kwa hivyo jumla ya watahiniwa waliosajiliwa walikuwa 166. Watahiniwa waliofanya mtihani walifikia 95 sawa na asilimia 57. Idadi ya watahiniwa ambao hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali walikuwa ni 71 sawa na asilimia 42. Ikizingatiwa madrasa hizi huwa zinakumbana na changamoto za mwingiliano kati ya shughuli za shule za primary na madrasa zetu. Kwa hivyo huko wakati wanafunzi wale wale shuleni wana mitihani, madrasa mtihani unaendelea. Kwa hivyo ikafanya upungufu huo umejitokeza. Namba mbili, jedwali linaonyesha ulingano au ulinganisho wa takwimu za watahiniwa waliofanya mitihani ya somo ya dini ya elimu ya Kiislamu mwaka 2022 na mwaka 2023. Mwaka 2022 mikoa ilikuwa 25, halmashauri zilikuwa 151, idadi ya shule ilikuwa 3903, idadi ya watahiniwa ilikuwa 150,945. Hiyo ni mwaka 2022. Mwaka 2023 mikoa iliongezeka kutoka 25 mpaka mikoa 28 ukiunganisha na ile ya Unguja. Halmashauri zilipanda kutoka 151 mpaka 159. Idadi ya shule iliongezeka kutoka 3903 mpaka 3975. Idadi ya watahiniwa iliongezeka kutoka 150,000 mpaka kufikia 157,000. Ongezeko kwa mikoa iliongezeka mikoa mitatu. Halmashauri ziliongezeka halmashauri 8. Idadi ya shule ziliongezeka shule 72. Idadi ya watahiniwa iliongezeka idadi ya wanafunzi 6878. Asilimia kwa ongezeko kwenye mikoa iliongezeka asilimia 12, halmashauri iliongezeka asilimia 5, idadi ya shule iliongezeka asilimia 1 na idadi ya watahiniwa iliongezeka kwa asilimia 4. Idadi ya halmashauri zilizoshiriki katika mtihani huo imeongezeka kwa halmashauri 8 kutoka halmashauri 151 mwaka 2022 hadi kufikia halmashauri 159 kwa mwaka 2023 sawa na asilimia 5. Idadi ya shule zilizofanya ongezeko kutoka 3903 mwaka 2022 hadi 3975 mwaka 2023 ambayo sio ni sawa na ongezeko la asilimia 1.8. Idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani imeongezeka kwa asilimia kwa watahiniwa 6878 sawa na asilimia 4.56 kutoka watahiniwa 150,945 mwaka 2022 hadi watahiniwa 157,823 mwaka 2023. Ufaulu. Mtihani ulikuwa na ujumla alama 50. Matokeo yametolewa kwa daraja A mpaka E, kwa maana A, B, C, D na E. Mtahiniwa alihesabika kuwa amefaulu ikiwa amepata daraja A, daraja B, daraja C au daraja E. Idadi ya watahiniwa waliofaulu kwa kupata madaraja A hadi D ni 139,181 sawa na asilimia 88.19 ya watahiniwa wote 157,823. Idadi ya watahiniwa waliopata idadi daraja E ambao ni chini ya ufaulu walikuwa ni 18,591 sawa na asilimia 11.81.
Ya watahiniwa wote waliofanya mtihani. Idadi ya watahiniwa wa madaraja yao na madaraja yao ni kama inavyoonyeshwa katika jedwali hapo chini. Tutakapokupeni karatasi hizi, majedwali haya mtaona kwa urahisi mtakapokuwa nayo karibu. Lakini jedwali inaonyesha ufaulu wa watahiniwa kwa mgawanyo wa madaraja. Daraja A idadi ni 2681 sawa na asilimia 1.70. Daraja B ni idadi ya wanafunzi 8663 sawa na asilimia 5. Daraja C sawa na vijana 48,000 na 37 sawa na asilimia 30. Daraja D ni 79,803 sawa na asilimia 50. Daraja E ni 18,000 sawa na asilimia 11. Shule 10 bora kitaifa katika kundi la shule zenye watahiniwa 20 au zaidi. Hizi shule zetu zina idadi mbalimbali ya wanafunzi, na kwa sababu somo la maarifa ya Kiislamu, somo la Kiarabu bado ni masomo yanayopokelewa kwa hiari katika kufanywa. Kwa hivyo wale waliofanya shule ambao ina wanafunzi chini ya 20 au kuanzia 20 na kuendelea, shule 10 bora watahiniwa 20 au zaidi zimepangwa kuanzia shule zenye ufaulu wa juu kabisa kama inavyoonyeshwa katika jedwali linalofuata. Jedwali linaonyesha shule 10 bora katika kundi la shule zenye watahiniwa 20 au zaidi. Jina la shule namba 1 ilikuwa ni Mbagala Islamic Primary School, ipo katika halmashauri ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Wastani wake ulikuwa ni 49.33. Shule ya pili ilikuwa ni Muzdalifa Islamic Primary School, iko wilaya ya Nachingwea, ipo katika mkoa wa Lindi, ilikuwa na wastani wa 49.8. Shule nyingine Ibn Jazari Primary School, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, wastani wake 48.48. Shule ya nne Mumtazi Primary School, jiji la Mwanza, mkoa wa Mwanza, wastani wake ilikuwa ni 46.77. Shule ya tano ilikuwa Bismarck Primary School, manispaa ya Ilemela, mkoa wa Mwanza, wastani wake 46.65. Shule ya sita Rahma Primary School, jiji la Dodoma, mkoa wa Dodoma, wastani wake ni 46.62. Shule ya saba Kanga Primary School iko wilaya ya Mafia, mkoa wa Pwani, wastani wake 46.3. Shule ya nane Algebra Islamic Primary School, manispaa ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam, wastani wake 46.03. Shule ya tisa Kienge Islamic Primary School iko wilaya ya Bukoba, mkoa wa Kagera, wastani wake 45.88. Na shule ya 10 ni Muzdalifa Primary School, mji wa Masasi. Tunatofautisha tukisema Muzdalifa ya kwanza ilikuwa wilaya ya Nachingwea, hii Muzdalifa sasa hiyo ni mji wa Masasi, Mtwara, wastani wake ni 45.71. Shule 10 bora katika kundi la shule zenye watahiniwa chini ya 20. Shule 10 bora katika kundi la shule zenye watahiniwa chini ya 20 zimepangwa kuanzia shule ya ufaulu wa juu kabisa kama inavyoonyesha katika jedwali lifuatalo. Jedwali linaonyesha shule ya kwanza ambayo ina wastani wa wanafunzi 20 kurudi chini ni Albayani Primary School, ipo katika halmashauri ya Ilala, ipo katika mkoa wa Dar es Salaam, wastani wake ni 46.72. Shule ya pili ni Kinyerezi Islamic Primary School, iko katika halmashauri ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, wastani wake ni 46.63. Shule ya tatu ni Zashazi Primary School, iko katika mji wa Arusha, halmashauri ya Arusha Jiji, mkoa wa Arusha, wastani wake 45.2. Shule ya nne Rahma Primary School iko katika halmashauri ya Kibondo, mkoa wa Kigoma, wastani wake ni 45. Shule ya tano Malembo Primary School iko katika halmashauri ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha, wastani wake ni 45.
Shule ya sita Al-Hijra Primary School iko katika wilaya na halmashauri ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro, wastani wake ni 44. Shule ya saba Sengerema Muslim Primary School iko katika halmashauri ya Sengerema, mkoa wa Mwanza, wastani wake ni 43.81. Shule ya nane Loliondo Primary School ipo katika halmashauri ya Ngorongoro Arusha, mkoa wa Arusha, wastani wake ni 43. Shule ya tisa ni Hidaya Memorial Primary School ipo katika halmashauri ya Lindi Manispaa, mkoa wa Lindi, wastani wake ni 43. Na ya 10 ni Ar-Rahma Primary School iko katika halmashauri ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, wastani wake ni 42.78. Shule kumi za mwisho katika kundi la shule zenye watahiniwa 20 au zaidi. Shule kumi za mwisho katika kundi la shule zenye watahiniwa 20 au zaidi zimepangwa kuanzia shule za ufaulu mdogo kabisa kama ilivyoonyeshwa katika jedwali. Mwanzoni tulitaja zenye wanafunzi 20 na zaidi zenye ufaulu mkubwa. Sasa zile zilizo na ufaulu mdogo. Shule ya kwanza iliyopata na ufaulu mdogo kwa wastani wao ni Misha Primary School iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Tabora, mkoa wa Tabora, wastani wake ni 5.85. Shule nyingine ni Izenga Primary School iko manispaa ya Tabora, mkoa wa Tabora, wastani wake ni 6.46. Shule ya tatu ni Makokani Primary School iko katika halmashauri ya wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro, wastani wake ni 6.64. Shule ya nne Yela Yela Primary School wilaya ya Urambo, halmashauri ya wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora, wastani wake ni 6.9. Shule ya tano Kishaa Primary School iko halmashauri ya Same, mkoa wa Kilimanjaro, wastani wake ni 7.61. Shule ya sita Yombo Lukinga iliyo katika wilaya ya halmashauri ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, wastani wake ni 7.63. Shule ya saba Igambilo Primary School iko katika manispaa ya Tabora na halmashauri ya Tabora, mkoa wa Tabora, pointi zake asilimia zake ni wastani wa 7.64. Shule ya nane Songa Mbele Primary School iko katika wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora, wastani wake ni 7.67. Majengo Primary School iko katika wilaya ya Mpanda, halmashauri ya Mpanda, mkoa wa Katavi, wastani wake ni 7.67 na Majengo ni 7.71. Uyui Primary School manispaa ya Tabora ambayo wastani wake ni 7.79. Shule kumi za mwisho katika ufaulu wa shule za watahiniwa chini ya wanafunzi 20. Shule ya kwanza ni Ansa Primary School wilaya ya Karatu mkoa wa Arusha, wastani wake ni 3.33. Shule ya pili Nsimbo Primary School wilaya ya Nsimbo Katavi, wastani wake ni 3.67. Shule nyingine kwa Ugoro Primary School wilaya ya Meru mkoa wa Arusha, wastani wake ni 4. Chemchem Primary School wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, wastani wake ni 4.5. Nambehe Primary School wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma, wastani wake ni 5. Mvungwe Primary School wilaya ya Same Kilimanjaro, wastani wake ni 5. Nyamtengela Primary School wilaya ya Ushetu mkoa wa Shinyanga, wastani wake ni 5. Mkwamakuu Primary School wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, wastani wake ni 5. Sajanda Primary School wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara, wastani wake ni 5. Igumo Primary School wilaya ya Igunga Tabora, wastani wake ni 5. Halmashauri kumi bora zilizopangwa kuanzia halmashauri yenye ufaulu wa juu kabisa kama inavyoonyesha katika jedwali ifuatayo. Kwa halmashauri ya kwanza imekuwa ni ya Wete, jina halmashauri Wete, mkoa au kisiwa Pemba, wastani wake ni 34. Wilaya ya Ngorongoro Mkoa wa Arusha wastani wake 34. Chake Chake Pemba wastani wake 33.57. Mji wa Newala mkoa wa Mtwara wastani wake ni 27.22. Magharibi mkoa wa Unguja wastani wake 26.48. Wilaya ya Kalambo Rukwa wastani wake ni 26.32. Kusini mkoa wa Unguja wastani wake ni 26.23. Wilaya ya Bukoba Kagera wastani wake ni 25.44. Wilaya ya Mpimbwe Katavi wastani wake 24.43. Wilaya ya Chalinze Pwani wastani wake ni 24.18. Halmashauri 10 za mwisho. Jedwali linaonyesha halmashauri 10 za mwisho. Jina halmashauri, wilaya ya Kilindi, mkoa wa Tanga imepata wastani wa 9.9.09 manake. Wilaya ya Madaba Ruvuma imepata wastani wa 11.72. Wilaya ya Buhigwe Kigoma imepata wastani wa 12.51. Wilaya ya Kwimba Mwanza imepata 12 wastani 12.67. Wilaya ya Namtumbo Ruvuma imepata 12.71. Wilaya ya Mkalama Singida imepata wastani wa 12.86. Wilaya ya Monduli Arusha imepata wastani wa 13.08. Wilaya ya Nyang'hwale Geita, jina unatakiwa ulitamke vizuri, Nyang'hwale Geita wastani wake ni 13.09. Wilaya ya Nanyumbu Mtwara pointi zake wastani wake ni 13.33. Wilaya ya Magu Mwanza pointi zake ni 13.55. Ufaulu kimkoa. Mikoa iliyopangwa kuanzia mkoa wenye ufaulu wa juu kabisa hadi mkoa wenye ufaulu wa chini kabisa. Nafikiri hili itakuwa ni eneo letu la mwisho la kutoa taarifa hiyo. Mkoa uliopata alama za juu kabisa ni kisiwa cha Pemba, uliopata wastani wa 33.85, kisiwa cha Unguja 24.25, Dar es Salaam 21, hizo ni wastani 21.95, Kagera 21.19, Arusha ni 20.81, Pwani ni 20.16, Songwe ni 19.85, Rukwa ni 18.94, Morogoro 18.65, Mtwara 18.47, Lindi 18.34, Mwanza 18.14, Dodoma 17.97, Tanga 17.8, Iringa 17.68, Shinyanga 17.52, Geita 16.88, Katavi 16.55, Manyara 16.55, Kilimanjaro 16.49, Kigoma 16.38, Mbeya 16.2, Singida 16.18, Simiyu 15.70 na Tabora ni 15.71, Ruvuma ni 15.45, Njombe ni 14.51, Mara ni 14.3. Jumla yake inafanya 18 katika hiyo. Tambihi, matokeo ya kila shule yamepatikana katika au matokeo haya ya kila shule yanapatikana katika tovuti ya Islamic Education Panel ambayo address yake iko hapo, imetolewa na mwenyekiti wa Islamic Education Panel Sheikh Mohamed Ramadhani Kasim, na mimi niliwasilisha mbele yenu hapa ni mjumbe katika Islamic Education Panel, tukitoa taarifa za matokeo ya mitihani ya shule ya msingi ya lugha ya Kiarabu na elimu ya dini ya Kiislamu, lakini pia pamoja na madrasa ambazo zinaanza kuratibiwa kuingia katika mfumo. Niwaambie kisiasa, kwa sababu mimi na kawaida ya kutana wa siasa, naomba kuwasilisha inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.